Baada ya Mange kuwa upande wa Diamond Platnumz kwenye vita ya mapenzi ambayo tumeishuhudia siku kadhaa hizi zilizopita kati ya Zari pamoja na Fantana, hatimaye Zari the Boss Lady ameshusha kichambo heavy kwenda kwa Mange Kimambi, na namna ambavyo hamwandafi kabisa, hamofi Mange hajari lolote. Huyu hapa ni Zari the Boss Lady and this is how anaiendesha siku yako kuwa beautiful day. Na bahati nzuri tu nikujuze kwamba umechagua sehemu sahihi kwa karibu na Hot Chamber. I believe pia siku yako itaenda good good na kila kitu kitakuwa safi na mwake mwake. Bana, tuna enjoy juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia bila kusahau bidada wa kuitwa Fantana juu ya vita ambayo ilianza juzi hapa. Unajua ni nini? Mange ni moja kati ya mwarobaini wa wasanii wengi na watu wengi maarufu. Moja kati ya watu ambao Mange pia amekuwa akiwapa shida basi ni Zarina Hassan pia kutokea 254 kutokea UG Uganda pale. Mange alijiingiza kwenye matatizo ya kufahamiana, no, kumradhi, Zari alijiingiza kwenye matatizo ya kufahamiana na Mange na kuchezea vichambo vya Mange kwa sababu alijiingiza kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Since Zari amekutana na Simba, ali grown up kwenye umaarufu kwa asilimia kubwa sana. Watu wengi walimtambua, japo yeye kwenye speech yake anasema eti yeye ndo alimpa umaarufu Bwana Platnumz, Bwana Diamond Platnumz. So hilo mimi pia nimekuwa napinga hivi. Basi bana, nikupitishe kwenye kile ambacho kimefanyika kati ya Mange pamoja na kati ya Zari akimjuza pia Mange Kimambi. Wako baadhi ya celebrity ambao huogopa pia kumtia kichambo Mange kwa sababu ni mtu ambaye anafahamu detail nyingi sana za celebrities. So hapa Zari anamchanganya Mange kwa kile ambacho unajua Mange alizungumza pia sana kuhusiana na kitovu cha Zari the Boss Lady kwamba kimekaa pembeni na mambo mengine mengi sana. Sasa Zari bana, hii kitu hajaipenda kabisa. Unajua Fantana pia alisema walomfanyia surgery Zari ya kumkata utumbo hawa, kumtengeneza tengeneza hii mishepu kama sio professional hivi, alisema arudi wakamrekebishe mwili wake kwa sababu kitovu ya Zari ni kama ameiweka pembeni hivi. You know what? Una mpango wa kufanya masajali sajali, kumbuka ama jua pia kwamba wataalamu huteleza kwa sababu wao ni binadamu. Aisha Malmeta huyu ndio kaleta hii vita baada ya kuandika kwenye Instagram ya Zari the Boss Lady pale chini akipost na kumuuliza Zari kwamba kile kitovu alichoposti Mange ni chako kweli au katulisha matango poli? Hili ni swali ambalo jamaa anamuuliza Zari the Boss Lady. Unajua Zari anakubali kuchokonelewa na mashabiki zake then anawasha moto. Hajui pia kwamba mashabiki ni watu ambao wanapenda sana stori za udaku kuliko kula. So wanamchokonoa then anajaa kwenye line. Zari amekuja kumjibu ndugu yetu bana. Namnukuu Zari kile ambacho ameandika, anasema huyu Mange anajipa moyo, kanapenda vita zenye azimuhusu, akai relevant. Anasema akijisema yeye kama yeye amtosikiliza, yani yule dada kwangu ni marehemu, tena ni maiti. You know what, labda hujaelewa. Iko hivi. Hapa Zari kuna sehemu anasema akijisema yeye kama yeye amtomsikiliza. Anamaanisha kwamba yani Mange ni mtu ambaye kwake kama mpozi fulani, kwa sababu akijisema yeye hatuwezi kumsikiliza. So ni mtu ambaye Zari anamchukulia kama maiti. In short ni kwamba unajua maisha ya Mange kwa mfano kupitia application yake ili yaende, ni lazima watu kama kina Zari wakosee, aseme na vitu kama hivyo hapo, na watu mumsikilize. So kwa maana hii Zari anachomaanisha kwamba Mange akijisema yeye hamtomsikiliza. Kwa hiyo kwake yeye anamchukulia Mange kama maiti tu. Lakini pia anasema anapenda sana vita zenye hazimuhusu, hakai relevant. Na hapa pia amesema anajipa moyo tu, kanapenda vita zenye hazikahusu. So akimaanisha pia Mange Kimambi. Tusubiri tu Mange atajibu nini juu ya hiki ambacho Zarina Hassan Boss Lady kutokea kwa Madiba amekizungumza. So maybe Mange atakuwa anajibu juu ya hiki ambacho Zarina Hassan amekizungumza. Shabiki limeuliza kile kitovu alichoposti Mange ni chako kweli au katulisha matango pole? Matango pole. And by the way pia Mange amekuja kujibu, no Zari amekuja kujibu jibu ambalo nimesha kujuza hapo chini. Unafikiri vita itamalizikaje? Madhikazi? Ai, da jamani. Tajingata hapa. Itamalizikagaje malizikagaje?
Kiswahili hiki bana. So mimi nimejisikia tu pia kupita humo. Hii hapa ni Hot Chamber. Mimi ni